Naam, karibu sasa tuianze taarifa yetu ya habari usiku huu, na taarifa hii inasema imebainishwa kuwa kuendelea kuwepo kwa ugonjwa wa malaria nchini kunachangia kiasi kikubwa cha usugu wa vimelea vya mbu wanaosababisha mgonjwa huo wanaosababisha ugonjwa huo kwa dawa zinazotumika kutibu. Tuangazie taarifa hii na Beatrice Gerard.
Mjumbe wa Baraza la Kutokomeza Malaria Duniani, Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amebainisha hayo wakati alipotembelea kiwanda cha A to Z kinachozalisha vyandarua jijini Arusha na kubaini kuwa tafiti zilizofanywa zimebaini kuwa dawa zilizopo kwenye vyandarua hivi sasa haziui mbu na badala yake zinawadhoofisha kwa muda.
Au baada ya muda mfupi tu mtu anaona hakuna, inabidi anunue chandarua kingine, eh. Kwa hiyo hayo ni, lakini hiyo sasa ndio kazi yenu nyinyi wanasayansi, ila matakwa ya dunia ndio hayo, tupate dawa mpya zitakazopambana na usugu wa mbu, zitakazokuwa ni zaweza kutumika kwa muda mrefu kama hizi ambazo tunazo zinazopata usugu sasa.
Mkuu wa utafiti kutoka kituo cha utafiti wa kiufundi Afrika kilichopo A to Z ameeleza kuwa tayari wameanza mikakati ya kutengeneza vyandarua vitakavyoweza kupambana na vimelea vya ugonjwa wa malaria.
Majaribio kuonesha kwamba neti yetu inapita viwango zinahitajika na WHO, ambapo kuna kiwango cha kuifanyia majaribio kwenye maabara, na hata kwa sasa hivi kuna majaribio zinafanyika vijijini kuonyesha kwamba vyandarua vyetu vinaweza zikadumu zaidi ya miaka 3.
Katika hatua nyingine, Wizara ya Afya na wajumbe wa Baraza la Kutokomeza Malaria wakiwemo viongozi wa dini wamezindua ujumbe utakaosaidia kutoa elimu ya kuzuia na kujikinga na ugonjwa huo kwa jamii ili kufikia malengo ya taifa ya Zero Malaria.
Viongozi hawa watakwenda kutoa elimu kwa jamii kuweza kuhakikisha mazingira yanayowazunguka wanahimiza jamii iweze kuyasafisha, kwani tunafahamu kwamba mbu wengi mazalia yao yako katika maeneo ambayo yana vichaka, lakini pia maji yaliyotuama.
Nao baadhi ya viongozi wa dini wameeleza nafasi yao katika kutoa ujumbe wa malaria kwa waumini wao kwa kutoa msimamo wa kila mmoja kuwajibika na mapambano hayo.
Tufahamu kwamba malaria mapambano yake sio jambo la khiari, na nyinyi wanadini nadhani mnafahamu. Sisi katika upande wa Uislamu kuna maneno ya kielimu yanasema kuilinda afya ni wajibu.
Na sisi viongozi wa dini ni walimu wa jamii. Kwa nafasi yetu, kwa dhamana yetu ya kuwa walimu wa jamii, basi tutimize wajibu huo.
Ujumbe huu ambao tumepokea kutokomeza malaria katika dayosisi zote, majimbo, katika sharika na mitaa, na ujumbe ufike hata kwenye jumuiya ndogo ndogo.
Katika ripoti ya mwaka 2022 ya Shirika la Afya Duniani WHO, kulikuwa na visa milioni 249 vya malaria. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Na